Tukumbuke kidogo. Kumbuka walivyoacha samaki, tukumbuke kidogo. Tena Yesu anasema nitawafanya kuwa wavuvi. Wakaondoka. Sasa siku zimekwenda. Siku zimekwenda, wakamfuata siku ya kwanza, wakamfuata siku ya kwanza, mwaka ukapita. Sasa Yesu, Petro walikuwa wanaelekea na Yesu wanaenda hivi. Petro akamsimamisha. Akakumbuka kila akirudi nyumbani anaambiwa na wenzake, wewe kila siku unatokaga na huyu mtu. Kwanza huyu mtu ana miaka michache, ana miaka 30, ni kijana mdogo. Wewe Petro una miaka 45. Hivi unamfuata huyu kijana wa nini? Mwana wa Mariamu huyu. Petro alikuwa akiona shida kidogo, lakini kwa sababu alishaona wema wa Mungu na uzuri wa Mungu, kila siku alikuwa anatoka anamfuata Yesu. Sasa siku moja akamstopisha, simama, tazama, sisi tumeacha vitu vyote na huko mtaani wanatuzomea, wanasema tumekufuata wewe, tunapata nini kwako wewe Yesu?
Yes.
Endelea.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu
Yesu akasema, amini nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili pointi ya msingi, kwa ajili yani kwamba tunajinyima, tunafunga mambo mengine kwa ajili ya Yesu.
yangu yangu, Amen.
Kwa ajili yangu, kwa ajili yangu manake yani sawa sana kusema leteni kwangu mimi tu, mimi tu. Mambo yote yafanyeni kwa ajili Kila kitu mkifanye kwa ajili, mambo yote myafanye kwa ajili.
yangu.
Hata ukiwa kwenye ndoa ni kwa ajili ya ndoa hiyo iwe sababu yangu, na huyo mume iwe sababu yangu mimi. Biashara iwe kwa ajili yangu mimi, unaifanya biashara. Kama unapiga gita ni kwa ajili yangu mimi. Kama unaimba ni kwa ajili yangu mimi. Hiyo hela uliyopata ni kwa ajili yangu mimi.
Amen.
Sasa ikiwa sio kwa ajili yangu, hakupi. Yaani una biashara lakini sio kwa ajili yangu, hakupi. Ha?
Kupi.
Unaomba maombi upate biashara, lakini akikutazama rohoni kabla hujaanza kufanya biashara, itakuwa sio kwa ajili yangu, hakupi. Mpaka ifikie akikuangalia kwenye rada zake, akakuzumu rohoni, aone itakuwa kwa ajili yangu.